Wadau kutoka taasisi mbalimbali za maendeleo ya vijana yakiwemo mabaraza ya vijana na NGOs hapa kisiwani Pemba wameeleza changamoto zinazowakwamisha vijana wengi kushindwa kujiletea maendeleo. Wakizungumza katika mkutano maalum ulioandaliwa na mkurugenzi wa maendeleo ya vijana Zanzibar, Shaibu Ibrahim Mohamed, uliokuwa na lengo la kujadili changamoto zinazowakabili vijana katika harakati zao, mkutano uliofanyika huko Gombani Chake Chake Pemba. Wamesema miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na wadau wa vijana kutokuwafikia walengwa walioko maeneo ya vijijini katika kuwapa elimu ya kujitambua na kujua haki zao kama vijana.
Kitu ambacho tunakigundua, tunahisi kwamba bado sisi wadau tukienda wizara, mabaraza ya vijana pamoja na sisi wadau wa vijana hatujawafikia walengwa kabisa ni watu gani. Kila siku tumejikuta tukikutana na Fatma Hamisi huyo huyo. Yaani hata leo ukitoka hapa ukisema labda wizara ya vijana ama baraza la vijana wakuonyeshe labda sehemu zao ambazo wanafanya kazi, utakuta kila siku ni pale pale. Lakini vitu ambavyo sisi tumevifanya na kupita katika jamii, tumegundua kwamba kuna vijana hata ukimuuliza kama unajua kuhusu sera yeye hajui.
Hili baraza la vijana kama tumeshushiwa mizigo tu, tumepewa, simameni hapa, lakini kile kinachotakiwa kufanywa hakifanyiki. Lakini tunahitaji na serikali itutizame kupitia nini? Mabaraza ya vijana itutizame sana sana hasa.
Bado wadau wa maendeleo ya vijana wana kasumba kwenye vichwa vyao kwamba mabaraza ya vijana na vijana kwa ujumla ni vyombo vya siasa, ni vyombo vinavyoeneza masuala ya kisiasa. Bado viongozi wa hizi taasisi za maendeleo ya vijana hawajataka kuwa serious na kuwaendeleza vijana.
Na tumo baadhi yetu tunashindwa kuamini ya kwamba tunaweza tukapata maendeleo kwa sababu ya kutokupatiwa support kutoka katika zile idara husika, kwa mfano kama serikali au katika taasisi ambazo zimejitolea kutoa support kwa wanajamii kama au kwa vijana.
Kwa upande wake, mkurugenzi huyo wa maendeleo ya vijana Zanzibar amepongeza juhudi kubwa zinazofanywa na wadau wa maendeleo ya vijana, huku akiomba kuongeza mashirikiano yao ili kufikia lengo husika la kuwakwamua vijana katika hali ngumu ya umasikini.
Kazi kubwa haionekani kwenye makaratasi, kazi kubwa inaonekana kule kwenye jamii unakokwenda, na hizo ndo result ambazo tunazozitarajia sisi. Na ndio maana mimi kwanza nikaenda kule nikaona yanayofanyika, baadaye nikasema tukutane na wale ambao wanaofanya. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna kazi kubwa imefanya, lakini bado pamoja hivyo kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukayafanya zaidi kwa kushirikiana pamoja. Kwamba mashirikiano, najua mashirikiano tayari yapo, lakini tuimarishe zaidi katika kuhakikisha kwamba tunafikia pale ambapo serikali na vijana wanatarajia waweze kufikishwa.
Akizungumzia juu ya sera ya vijana, mratibu wa idara ya maendeleo ya vijana Pemba, Ali Musa Bakari, amesema mashirikiano ya pamoja baina ya wadau wa maendeleo pamoja na wizara husika ambayo ni Wizara ya Habari, Vijana na Michezo yanahitajika ili kuona vijana wanapata tija katika harakati zao.
Kwa mujibu wa sera inavyoelekeza kwamba huduma hizi za vijana lazima zitatolewa kwa kushirikiana na wadau. Wizara itashirikiana na wadau kuona kwamba vijana wanapata tija na manufaa ya kile ambacho kwamba kinazalishwa. Kama wizara peke yake hatuwezi tukafikia vijana wote, kwa sababu kwa mujibu wa sensa ya 2012 kwamba kuna zaidi ya vijana 100,000 na 200,000 kama sikosei. Sasa kundi lote hili linahitaji uangalizi na mashirikiano ya wadau mbalimbali.
Hili ni Jicho Letu TV, mimi ni Amina Ahmed.